Bwana, sasa hizi ndugu zangu, poleni na majukumu. Najua mlikuwa yani mnaweza kuwa na vitu vingine, lakini kuwa hapa leo sababu ya Afrima ni kitu kizuri sana for the industry ya Tanzania kwa kweli. Mimi nashukuru Mungu, mwaka jana nadhani tuzo nyingi za nje nimezishinda mwaka jana. Nadhani na tuzo za Best East African Artist zaidi ya 5 au 6 if I don't, kuanzia Trace, Jelly, Afrima, Edis. Kuna vitu vingi ambavyo nime achieve. So kama Afrima kutoa nafasi kwanza kwa Watanzania zaidi ya mmoja kwenye categories, it means muziki wetu umekuwa sana. Mi category yangu ilikuwa na Watanzania wengine mule ndani, kuna Diamond, kulikuwa na Marioo, kulikuwa na Mbosso. So Watanzania tuko wengi, tulikuwa tunazoea kwenye tuzo hizi za international, ulikuwa unaweza ukamwona kuna mtu mmoja tu pale, hamna watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha jinsi gani muziki wetu na nini, na zaidi tukiwa na ushirikiano mkubwa. So all I can say for Afrima, kwanza thank you so much for what you are doing, because this is helping a lot of artists in a different way. As you say, there's more than how many channels?
103 channels.
103 channels worldwide. That is a lot, like for the PR promotion. So for artists to stand on the big stage and all those countries see us once. And me, like I'm a witness for that, because after Afrima and even other awards that I won, even for my phone DMs, a lot of people, they're checking on me that maybe before they were not checking. So from different countries, not even Nigeria, not even Tanzania. So what I can say, this is big for us. And as she said, maybe in the future, there's a day that will come to do Afrima in Tanzania. This will be nice too, because we have a lot of talent here. A lot, a lot of talent in Tanzania. Tuna watu wana vipaji sana, wasanii wazuri. So sina mengi ya kusema, mimi nashukuru sana. Nawashukuru waandishi wa habari, nashukuru Afrima, nashukuru watu wote ambao wanasimama na sisi siku zote kwenye sanaa yetu na kuweza. Nawashukuru BASATA pia, walezi wetu, kila mtu. So for Afrima nadhani ni wanahitaji tu, yani kama walivyosema, sisi kama wasanii na nini tukionyesha heshima, investors, watu wanataka kuja ifanyike tuzo nyumbani, hicho ni kitu kikubwa sana. So nadhani mkuu hapa, hiyo ni sekta yake zaidi, anaweza kuwa anafanya nini. So yeah, if there's a question maybe, but I'm good now. Yeah, thank you.
Thank you. Thank you, Mr. Jux.
Sorry, JUX is also Nigerian now. We're not agreeing.
Oh yeah, I know, I know. Thank you. Wakati huu tunaangalia highlights kabla hatujaanza kuwarudishia kwenu nyie kutuambia Watanzania wanataka kujua nini, kwa sababu tunasema wanahabari nyie ndio Watanzania wenyewe. So hiyo ilikuwa ni Afrima ya mwaka huu. Jux and Folex. Can you show us please?
Swali langu nadhani kutoka kwa upupu pale, nasema ni changamoto gani baada ya kufanya vitu vyote hivi tunakutana nazo, si ndio? Yeah, ni kweli it's not easy, sio rahisi sana, lakini sio kwamba haiwezekani, inawezekana sana, lakini kama tutashirikiana. Sababu mimi siwezi kuongea uongo. Mara ya kwanza kabisa tulikuwa na msanii ambaye ana nafasi kubwa sana nje, ambaye ni Diamond Platnumz, my brother. Lakini kutokana na heshima yetu, ufanyaji wetu wa kazi, kushirikiana, nadhani hata yeye sasa hivi anaona kabisa kwamba sehemu yote tunapoenda, everywhere we go, hayuko mwenyewe. Tumeenda London, yani it feels good. Namna kitu kama kibaya, unasafiri, unaenda kwenye show, afu unajikuta huko mwenyewe, wakati wasanii wengine wanakuwa zaidi ya 10, 15, hata story kwa unakuwa mnyonge sana. So changamoto ambayo ipo nadhani ni vitu vya kawaida ambavyo vya kisanii kila mtu anapitiaga, lakini kwenda yani katika swala la nje hatuwezi kushindana na watu wa nchi zingine, especially West Africa, kwa sababu wako wengi sana nje. Sisi ni watu ambao Tuna Wakenya, tuna Waganda kidogo, Rwanda, labda wachache wana fan base nyingine labda ya West Africa. Kwa hiyo changamoto yetu sisi kushirikiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tukiweza kushirikiana sisi wenyewe kwa wenyewe na kupeana nguvu, hicho ni kitu kizuri. Kingine naweza nikasema ni kujaribu kupata connections na mazingira tofauti tofauti nje ya nchi husika uliokuwepo. It's very important kwa sababu kama mimi sasa hivi Nigeria na watu, London na watu, yani kuna watu lazima uconnect nao ili wakusaidie kufika kwenye baadhi ya malengo. Kwa hiyo changamoto ni ndogo, na kama nilivyosema watu wetu hawako wengi huko diaspora. Kwa naweza nikasema we are not in a bad place, but we need to work together so that we can go far. Yeah.
Cha kuongezea, naona hii umeijibu kwa upande wa wasanii, lakini mimi pia nilikuwa namaanisha hata kwa fans Tanzania. Kama hivyo, wewe inawezekana ndio msanii wa kwanza hapa East Africa kujaza show as a headliner December.
Yeah.
Lakini ukirudi nyumbani maneno yanakuwa tofauti. Watu hawawi proud na wasanii wa nyumbani kwa kufanya vizuri. Ninyi kama wasanii ambao mnafanya poa kwenye hiyo engo, ni kwa namna gani inawarudisha nyuma, inawakata? Na una kipi cha kuzungumza na mashabiki wa muziki kutoka Tanzania ama nyumbani? Kwa sababu mataifa mengine tumeona namna ambavyo wamekuwa na wivu, wanajivunia wasanii wao wanapofanya vizuri international na wanapigia makofi kila wakati, lakini imekuwa tofauti nyumbani.
Kwa mashabiki, mimi naamini mashabiki ambao wanakuwa hawapendi maendeleo ya msanii mwingine ambaye tena especially wa nyumbani, au ni mashabiki ambao kiukweli hata kwa convince sijui nitawa convince nini kiukweli. Ila ninaongea na wale mashabiki ambao labda wana support kwa sababu wao ndio muhimu. Kwa sababu there's no way mimi ndo Mtanzania, wasanii wote ndo Watanzania, ndo wasanii wenu, hamna wasanii wengine ambao wapo. Kwa hiyo kama mtu unakuwa unashindwa kusupport cha nyumbani kikafika mbali na kila kitu, there's no way, kwa sababu hapo kuna vitu vingi ndani, kunakuwa na chuki, kunakuwa, kwa hiyo mtu kama huyu hauwezi kumuelewesha. Lakini in short ni kwamba sisi ni Watanzania, tunapambania mziki wetu. Mapambano kweli sio marahisi, ni magumu, ni akili nyingi, pesa nyingi, creativity. Kwa hiyo mnawaona hao wasanii wengine labda kuna sehemu wapo nini, kuna miundombinu mingi sana kwa upande wao ilikuwa ishatengenezwa kwenye level ya juu. So sisi sasa hivi ndo tunaanza, at least tunapambana. Kwa hiyo mshabiki yoyote jua kabisa kwamba sisi ndo wasanii wa Tanzania, hakuna wasanii wengine wa Tanzania. Hata unaweza kuwa unamponda una nini, lakini at the end of the day ni sisi. Timu zetu za mpira sometimes zinafungwa, lakini hauwezi kusema bwana hatuzitaki hizi timu, utakasirika, utafanya nini? At the end of the day ni sisi. And me, I'm always with positive people. Kama unakuwa negative, maybe you have a lot on your life, una maisha yako mengine vitu vinakusumbua, so that's not my problem, to be honest. If you are positive, you love music, you support people, those are fans that I want. So nadhani nimekujibu bro.
Okay.
Sauti kidogo.
Sawa. Kwanza JUX hongera, pia brother hongera kwa kuiwakilisha Tanzania. My question is kwa brother JUX kuhusiana na swala la kaka utundu wako. Umesema huelewi kwa nini Watanzania wana chuki na wasanii wao, lakini hivi karibuni kuna video ilionekana ukiwa wewe, Diamond, Marioo, nafikiri na Ommy Dimpoz, mko kwenye gari, mkaa just fun, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Na ni moja kati ya kitu ambacho kilitengeneza chuki miongoni mwenu nyinyi na wasanii. Tena mashabiki walikasirika kweli kweli kutokana na zile kauli ambazo zilikuwa zinaongeleka. Hamuhisi sometimes vitu vyenu mnavyozungumza inaweza ikawa ni sababu ya nyinyi kuwaweka mbali na mashabiki zenu?
Vitu vinatokea, unajua hatutaki, singependa kurudishia tena nyuma iliyotokea na mazingira yote, lakini naweza nikasema mtoto akinyea mkono wakati unasafishwa unaendelea. Kauli yangu ni ile ya mwanzo, sisi ndio wasanii wenu wa Tanzania. Kunawezekana kuna watu wengine hawakupokea hiyo kauli inavyotakiwa, kuna wengine nini, lakini all in all nadhani tumeshapita huko, kurudi tena nyuma inakuwa nini. Kikubwa ni kwamba Tusapotiane sana. Na nadhani mtu yoyote ambaye amejifunza kwa njia yoyote kwenye situation kama ile, nadhani atakuwa tayari amejifunza. Maisha inabidi yaendelee, hawezi kusimama, na sisi ndo Watanzania, na sisi ndo mziki wetu, kila kitu. Kwa hiyo hata ukisema unachukia lakini kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunani, huwezi kujua kupitia mziki vitu gani vinaweza vikatokea. Afrima wanapokuja hapa kufanya awards, trust me, kuna ajira nyingi sana zitatokea za kazi. Inawezekana wewe uko unamponda huyo msanii kwenye social media, wakija Afrima ukapata kazi ya udereva, ukapata hela. Unaweza ukaja Afrima ukapata kazi tenda ya kupika chakula, anything. So kwa kupitia huyo msanii ukimsupport, na tunavyozidi kuwa wakubwa, fursa nyingi zinakuja nchini, kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea. Technically hata wewe inaweza kukufikia kwenye huo mzunguko. So naweza nikasema kwa swali lako, mimi naamini sisi ni binadamu na vitu vinatokea. Mashabiki ambao bado wanahisi hawezi kutusupport, they have to think twice, kwa sababu kama nilivyosema, vitu vinatokea na mambo yanaendelea. Mashabiki wanaotusupport tunashukuru sana, tuendeleeni na kazi. Yeah.
Thank you. Swali jingine? Maswali? Maswali? Well, there is a